Goigoi.
Hakuna.
Tutaachana na nyinyi, tutawadivorce. Hatutaki mchezo wenu sasa.
Hebu tuone yanayotendeka this beautiful morning.
Yanayotendeka. Ai, noma sana.
Again, talking about the weekend, weekend ilikuwa mbaya sana. Maana kumekuwa na vifo sana hii weekendi.
Watu wanakufa kufa.
Hapa Kenya kukakuwa na kifo ya ndege kule upande wa Mosop na ikagharimu maisha ya mbunge wa Emurua Dikirr anaitwa MP Johana Ng'eno. Aliweza kufariki na wengine watano pale katika ndege.
Joanna mwanamke mwanaume?
Ni mwanaume. Sasa kuonyesha jana ndege hiyo hapo, nikakuonesha ndege bwana.
Yeah, I saw it.
Kwani pilot
And it's just funny venye mtu unaona how the weather is, na bado unataka kufly.
the weather is na ni helicopter.
Yani, I don't know.
Like what was not happening?
I was sharing with someone akaniambia, "Jesse, you know kifo kikikuita hata uonangi weather kama ni mbaya.
Unaitika tu.
Kina unaitika tu. Unaitika kama siku imefika, hata uhepe vipi, lazima tu utaenda."
Hey, bwana, watu wameomboleza sana. Nimeona watu watakupenda tu ukifa, lakini
Wanakupenda ukifa. Kasema mwenyewe yule mwimbaji wa nyimbo za Injili, Goodluck Gozbert. Kasema watu watakupenda ukifa.
Maana sasa jana niliona hata wengine huwa waposti mbunge hata si wa eneo lao, lakini wakamposti wasema makiwa nini nini, lakini I think tu ni ile tu hali ya kuomboleza because mtu akifa unahurumia familia.
Watamposti leo leo. Lakini saizi, okay. Concerning that, just post me today. Be posting me randomly. Usingoje nimekufa ukanipost. Nitakuja kwa hiyo simu yako, nitakufanya vituko. Usiniposti kama nimekufa, nipostini saizi.
Hata labda hao wenye walipostiwa waliwahi sema hivyo na hakuna kitu amefanya.
Mimi naenda fanya. I will hound you. Don't you dare post me. Now that you're not posting me, you're not wishing me good, you're not telling me that you love me.
Hivi
Nisikufe uweze kusema sijui oh nini nini.
sasa kwa mfano nipe sababu ya mimi kuposti leo na kuposti kwa nini?
Ni posti tu niambie Jessy leo unawaka kuwaka umevalia red jamani.
Sini nikwambie wewe unakaa vizuri hivyo. Tena nikuposti nini?
Posti jamani, wengine waone.
Nani hawa kina nani?
Wengine waone. Huu mwaka tutatafuta harusi jamani, posti. Wewe vipi lakini?
Kwa hivyo unasema ndugu zetu ambao walikuwa wamposti mbunge wangemposti akiwa hai.
Mbona wafungia? Ah, jamani. Wangemposti akiwa hai, wasema huyu mbunge wetu twajivunia.
Lakini wajua ni kama mtu jua akifa, because kuna video ambayo mbunge alipakia kabla ya ajali wakiwa pale angani tu akichukua video.
Sio sasa amekufa ndo mnamposti.
Unajua wimbo gani ulikuwa unaimba kwa background?
Gani?
Ulisema naposhindwa nikuite,
Was he going through something?
sijui, nisiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Or but walisema kuna kwanga na tudalili tu, tudalili.
Alafu something funny, there is one person ambaye ilifaa pande hiyo ndege but pikipiki ikapata pancha.
Na kupanda.
You can see how God
Works.
akisema wakati wako hujafika hujafika.
Haujafika.
Kwamba saa zingine ukiona watu wako in a rush kwenda mahali na wanakuharakisha tunaenda tunaenda tunaenda, wacha tu waende, utafika huko baadaye.
Wewe wacha waende. Usianze kulalamika, oh sasa hawa wameniacha sijui.
Wameniacha nini nini.
Tulia. Everything happens with a reason.
Hatusemi kila safari itakuwa ya kifo ndio, but kuna unajua mtu atasema sasa hawa anasema oh tutakufa nini.
Safari zote ni za kifo, sio za kifo.
Inaweza kuwa Mungu anakuepusha na kitu fulani.
Alafu unaona in such situations unapatanga there is something you really want to do, lakini kumekaza. Unajaribu hii njia imekataa, unajaribu hii imekataa. Wachana nayo, don't force.
Kweli.
There's a reason as to why imekataa.
Sure.
Because maybe inge go through kungekuwa ni kubaya. So tulia.
Yeah. So hayo ndio hivyo mbunge huyo Johana Ng'eno akiwa ameiaga dunia katika ajali na wengine watano ambayo ajali ilifanyika over the weekend. Kwa hivyo tunasema makiwa sana kwa wakazi na wale ambao walimchagua kuwa mbunge. Mungu ailaze roho yake mahali pema pale. Alafu tu pia hayo yakifanyika, nakwambia Iran.
Kung'waka moto huko.
Wow! Iran waliua jamaa wao bwana.
Sio kurahisi.
Huyo jamaa anajiita Ayatollah Ali Khamenei.
Niliona tu wanalia lia, nashangaa.
Unajua huyo kiongozi wa Iran amekuwa pale for 40 years.
40 good years.
Hilo taifa la Kiislamu amewaongoza kwa 40 years.
We.
Na kwa hivyo Trump, you can just imagine Trump ana celebrate, anafurahi.
Ameamua kumtoa. Lakini anyway,
Imagine. Kuna, wacha nikusomee. Kuna ujumbe hapa Donald Trump aliuandika pale katika mtandao wake wa X. You can just imagine.
we.
Because kuna huyu jamaa anajiita ni secretary mambo ya National Security Council, anajiita Ali Larijani wa taifa la Iran. Kwa hivyo alisema hivi, "The Americans have stabbed the Iranian people in the heart and we will stab them in their heart." Unajua kiongozi wao ameuawa, kwa hivyo ni kama roho yao wametoa.
Wow. What?
Sasa Trump naye akaongeza ujumbe wake pale katika X akisema, "Iran just stated they are going to hit very hard today, harder than they have ever hit before. They better not do that. However, because if they do, we will hit them with a force that has never been seen before. Thank you for your attention to this matter, President Donald J.
Jehovah.
Trump."
We? Kwani ni World War 3? Ama ni rada ni gani?
Ni kunoma. Ni kunoma. Ni kubaya.
Goodness. Okay, you've said kwamba huyu kiongozi wa Iran has been there for 40 good years.
40 years. Yes.
Kumaanisha hawajakuwa na kiongozi mwingine hivi majuzi or something.
Ni yeye ndio amekuwa pale.
Sasa why did he kill him?
Heart of the people.
Maybe they loved him. Mbona yeye akaja kumuua?
Na Trump amemwita ni mtu madara, amemwita ni mtu ambaye sijui nini, mama majina majina. Ni mambo tu ya vita vita hapa. Vita vita tu hapa hivi ambavyo unapata kwamba vinahusishwa na mambo kama haya. Lakini pia kuna mwanahabari wa Iran ambaye alikuwa na break the news. Jamaa alilia live kwa studio akiongea ile hawezi kwa
Niliona. Lakini ile kulia yake ilikuwa inakaa ni kama anacheka.
eh?
Okay, si kwa ubaya, but he was laughing.
Ah, ah, sasa ilikuwa real.
Mimi sikuona akilia.
Labda ndio sasa si ni mwanaume lakini ni vile
Alafu awalii akitoa machozi kwani? Oh, men don't toa machozi wakilia.
alikuwa anaongea Kiarabu. Sasa maybe intonation za Kiarabu zinakaa kucheka, ndio maana
Actually he made me laugh because why was he laughing?
sasa wewe unacheka watu wakiomboleza nawe.
Alikuwa anacheka ile siku.
Oh! Sasa mtu anaongea
Okay, I'm sorry kucheka kwa matanga, lakini that was just way too funny.
yani kule Iran it is a sad state of affair.
It's a sad state because actually I've been seeing people crying and roaming around and crying, and I'm like, oh my God.
Yeah, they will be mourning for 30 days. Like one month watakuwa naomboleza vile na
God forbid. Hiyo ikiweza fanyika hapa Kenya, do you think people can omboleza like that?
wow.
God forbid. Okay, God forbid. Do you think
Stop thinking. Don't overthink, please. Hebu tuachie hapo.
Yanayotendeka.